Basi siku ile ingine nilikuwa naongea juu ya kitu ingine tofauti, lakini leo imempendeza Mungu akanipa neno ingine tofauti. Nizungumze juu ya Freemason. Mjini watu wengi nasikia wakisema Freemason, Freemason, lakini leo ndio nataka nifafanue, niwaeleze ni nini hiki kinachoitwa Freemason. Najua vizuri Mungu wa mbinguni atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tuanze na neno lenyewe. Freemason ni neno ambao imetengenezwa na maneno mawili. Kuna free tena kuna mason. Free inamaanisha sio ya kulipia, na mason inamaanisha mjenzi, mjenzi wa tofali, wanaojenga ama wanaopanga tofali katika ghorofa. Unaona ghorofa inajengwa mpaka inakuwa imekamilika. Kwa hivyo ukiunganisha haya maneno mawili inakuwa ni wajenzi wa bure. Lakini kweli tukiangalia katika maandiko matakatifu, ukweli ni kwamba hao watu sio wajenzi wa bure. Jina ndio itasema hivyo tu peke yake. Nataka nikupe sababu kwa nini wakajiita wajenzi wa bure ama Freemason. Twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 28. Nataka tusome mahali hapo. Biblia inasema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Huyu ni Mungu ambaye anabariki Adamu na Hawa. Nawaambia zaeni muongezeke, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Yaani kiufupi walipewa mamlaka, walipewa nguvu ili wakapate kuitawala dunia yote. Kama vile unajua kwamba duniani kuna angani, kuna katika nchi na kuna katika maji. Kwa hivyo walipewa kokote kule watawale. Na ndio sababu unaona kuna maandiko yanasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa ukielewa yale maandiko ni kwamba mwanzoni pale Adamu alikuwa amepewa dunia ili aitawale na kuitiisha. Lakini baadaye unaona kwamba shetani anakuja anatokea, anamdanganya, anamwambia kwamba ukiniabudu, anakuja anamdanganya, anamwambia mliambiwa msikule tunda ambao iko katika bustani ya Edeni ama iko katika mti ulio katikati. Lakini unapata kwamba ikafika wakati wale Adamu na Hawa wakadanganywa na shetani, baadaye wakajipata wamekula ule mtunda ambao ulikuwa katikati ya bustani ya Edeni. Pale Adamu akapata uwezo na mamlaka katika dunia. Mwanzoni ulikuwa umepewa Adamu na Hawa, ndio walikuwa wamebarikiwa na wakapewa, lakini ikafika wakati baadaye ndio ule uwezo na ile nguvu ya kumiliki nchi ikanyang'anywa kwao, ikapewa shetani. Kwa hivyo shetani akawa ndiye mwenye mamlaka ya kutawala. Ndio sababu unamuona baadaye katika kitabu katika Biblia Takatifu, Agano Jipya, Paulo anamuita Mungu wa dunia hii. Anasema ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Yaani anaitwa Mungu wa dunia hii kwa sababu kuna alichokifanya pale katika bustani ya Edeni, ndio baadaye akamiliki, akawa ndio mtawala wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Penginepo unaona Yesu alipoenda kujaribiwa pale, baada ya kuwa amepelekwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba shetani akamchukua akampeleka mahali pa juu, na alipompeleka pale mahali pa juu akaanza kumjaribu.
Akamwambia kama ukiniabudu nitakupa vitu hivi vyote. Akamwonyesha hazina za duniani, akamwambia ukiniabudu nitakupa hizi vitu zote za duniani. Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu kuna alichokifanya katika bustani pale ya Edeni, ndio akapata nguvu na mamlaka ya kutawala. Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba shetani baada ya kufanya alichokifanya pale, ndiye akawa mungu wa duniani. Sipingi kabisa ya kwamba mbingu, Biblia inasema kwamba dunia na vyote vinjazavyo ni mali ya Bwana. Sikatani na hiyo kabisa. Lakini alichokifanya ni kwamba Mungu akampatia Adamu. Baadaye, baada ya kuwa amempatia Adamu, Adamu akadanganywa na shetani, shetani akachukua. Penginepo Biblia inasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ni maandiko matakatifu yanasema hivyo. Lakini sasa tunaona kwamba shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Ina maana kwamba kuna alichokifanya ndio akawa mungu wa dunia hii. Nataka tupige hatua tuende mbele tuangalie sasa Freemason wanatokea wapi. Tusome maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema basi Suleiman alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kujengea ufalme wake nyumba. Huo ni mstari wa kwanza. Tuvuke mstari wa pili tuende mstari wa tatu. Biblia inasema Suleimani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema kama akatuma. Inasema kwamba Suleimani akawa anakusudia kumjengea Mungu madhabahu ama nyumba yake, na pia kujenga ufalme, kujenga ikulu, mahali ambapo atakuwa anakaa ili kuwahukumu watu wake. Na akatumana mfalme wa Tiro. Nataka ukumbuke kabisa hii neno kwamba Hiramu mfalme wa Tiro. Hiyo ndio nataka nijenge hoja yangu pale. Kwa hivyo ukumbuke kabisa. Twende tena katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 7, na nataka nisome mstari wa 13 na mstari wa 14. Wafalme wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 13 na 14. Nasoma. Katika kitabu cha Wafalme Biblia inasema Mfalme Suleiman akatuma watu wamlete Hiramu kutoka Tiro. Kwa nini mfalme ilimshawishi alipokusudia kumjengea Mungu madhabahu aende amchukue huyu mfalme wa Tiro? Kwa sababu huyu mfalme wa Tiro, Biblia inasema kwamba alikuwa na hekima, alikuwa na akili, alikuwa Mungu amembariki na akili ya ujenzi. Alikuwa yani amebarikiwa na akili ya ujenzi. Mstari wa 14 katika Wafalme wa kwanza mlango wa 7, Biblia inasema naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila ya Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba. Naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, stadi wa kufanya kazi zote za shaba. Sasa unaona kwamba huyu mfalme anasifiwa, na wakati ule inasemekana ndiye alikuwa na uwezo, alikuwa Mungu amembariki na akili za ujenzi. Sasa nataka tuangalie huyu mfalme ambaye anasifiwa kuwa na akili na hizi vitu, na ni mfalme wa aina gani? Kuna nabii mmoja alionyeshwa mambo ya huyu mfalme, akaelezwa ni mfalme wa aina gani. Nitasoma katika mambo ya kitabu cha Ezekieli. Ezekieli ni nabii wa Mungu na alionyeshwa juu ya huyu mfalme ambaye ni mfalme wa Tiro, ambaye Suleiman aliona huyu mtu ako na akili, akamuita ili ajenge ikulu na ajenge nyumba ya Bwana. Sasa nataka tujue huyu mfalme alikuwa ni mtu wa aina gani? Kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma tu maandiko, nitaendaenda kidogo sana, lakini nataka nijenge hoja pale, kwa hivyo nisikize. Hapa atatajwa tu mfalme wa Tiro, Hiramu, mfalme wa Tiro. Inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nao umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katikati ya kiti cha Mungu. Ehe, kati ya bahari. Unaona sasa, huyu mfalme wa Tiro inasemekana anakaa katikati ya bahari. Ni nani? Ni mfalme mgani huyu anakaa katikati ya bahari? Tuendelee kidogo ndio tujue. Ehe. Walakini huu mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama una hekima kuliko Danieli. Anasemekana huyu mfalme katika mstari wa 3 ya kwamba akona hekima kuliko Danieli. Tuendelee. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Ukumbuke kwamba Danieli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuona mambo ya sirini. Huyu mfalme inasemekana ako na hekima kuliko Danieli. Kuliko Danieli. Na ukumbuke Danieli ndio yule ambaye alikuwa amepewa hekima na Mungu. Mfalme anaota ndoto, ajui ameota nini, akumbuki kabisa. Lakini anawaambia wachawi wale ambao walikuwa wamewekwa kwenye ufalme wake, na waganga na washirikina na wale watu ambao walikuwa wanaitwa wenye akili, wasipomfunulia ndoto aliyoota na tafsiri yake, wote ataua. Unaona Danieli anatokea pale, anamtafsiria ama anamkumbusha mfalme ile ndoto aliyoota na tafsiri yake. Hiyo ndiyo Danieli, alikuwa na hekima aina hiyo. Lakini hapa huyu mfalme wa Tiro inasemekana kwamba alikuwa na hekima na akili kuliko Danieli. Tuende katika mstari wa 13. Tunaongelea juu ya mfalme huyu. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Unaona, anasemekana alikuwa katika Edeni. Kwa hivyo tumekuja kujua, oh, anayeongelewa hapa ni Shetani. Mfalme wa Tiro alikuwa ni mwanadamu ambaye amevalia, alikuwa ni mfalme ambaye watu wakimwangalia hivyo wanaona ni mwanadamu, lakini ndani yake ni Shetani. Ndio unaona Biblia inasema kwamba ulikuwa Edeni, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Ehe. Unaona sasa tukiendelea hivyo ndio unaendelea kuona mambo yake. Ndio kabisa alikuwa ni shetani, ni mwanadamu, ni shetani ambaye amevalia vazi la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani amevaa vazi ya mwanadamu. Ukiangalia unaona ni mfalme, ni mtu kabisa, lakini alikuwa ni shetani. Sasa huyu ndiye ambaye mfalme Suleiman anamchukua ili aende kujenga hekalu. Unaona sasa? Kwa nini huyu mfalme alipewa hizi kazi ama hizi hekima za kutengeneza nyumba, kujenga nyumba? Kwa sababu nyakati zile dunia haikuwa imejengwa. Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini hakuwa ameijenga. Wanadamu ndio walijenga. Wakati ule nimekuambia kwamba shetani alikuwa amechukua mamlaka duniani kutoka kwa Adamu. Shetani alikuwa amechukua mamlaka duniani kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Kwa sababu alikuwa amechukua, anasema hii ni mali yake. Kwa hivyo akaanza kujenga. Alipoanza kujenga akaangalia akaona, mi sina mwili kabisa, lazima niingie ndani ya mwili wa mwanadamu ndio nije duniani nianze kujenga. Akaingia kwa huyu mfalme wa Tiro. Sasa huyu mfalme wa Tiro alikuwa na watu wake ambao alikuwa anawatuma, anawaambia endeni mjenge hivi na hivi na hivi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na hekima. Biblia inasema kwamba alikuwa na hekima kuliko ile hekima ya Danieli. Yaani alikuwa na ujuzi wa kujenga, akijenga nyumba. Sasa watu wakaanza kumkujia, watu tofauti, wafalme wakubwa wanamkujia, wanamwambia aende anawajengee. Wakimkujia naye anapatia vijana wake, anapatia wafanyikazi wake ile hekima, anawaambia endeni mjenge hivi na hivi na hivi na hivi. Wanaenda wanajenga, Wanapata pesa mingi sana. Ndio ikakaa ukafika wakati wakaanza kupata pesa mingi sana, wakaanza kupata pesa kwa sababu ndio wakati ule dunia ilikuwa inajengwa. Baada ya kuwa wamepata pesa mingi, wakakaa chini. Ujue huyu ni shetani, lakini yuko ndani ya mwanadamu. Akawaambia, kwa sababu mmekuwa wengi, mmekuwa jamii, na hii jamii ni jamii ya siri, tutafutie jina. Sasa wakajiita Freemason. Maana ya Freemason hapa ni nini kulingana na maandiko ambayo nimekupatia? Ni wajezi ambao wanajengea baba yao shetani, ndio maana ya Freemason. Ujue kwamba ukijenga ama ukifanya kazi kwa baba yako haufai kulipwa. Ndio wakatafuta jina wakasema tunajenga kwetu. Wakati ule shetani nimekuambia alikuwa amechukua mamlaka kutoka kwa Adamu. Kwa hivyo kwa sababu anajenga kwake, akawaambia watu mjiite Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusomea katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 28. Nikakwambia Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni muongezeke. Yaani alikuwa amewabariki, akawapatia kutawala angani, kutawala katika ardhi, kutawala majini. Lakini baadaye shetani akakuja akachukua dunia. Ndio unaona nimekuambia, unaona Paulo anamuita Mungu wa dunia hii. Yesu anaonyeshwa miliki za ulimwengu, anaambiwa nitakupa hizi vyote. Kwa hivyo ina maana shetani ndiye alikuwa anamiliki wakati ule. Na ndio sababu sina uoga nikikwambia kwamba shetani ndiye amejengea hii dunia misingi. Misingi yote ya duniani imetengenezwa na shetani, kwa sababu aliiba yale mamlaka aliiba kwa mtu anaitwa Adamu na Hawa. Tupige hatua kidogo. Sasa walipopata pesa mingi, kwa sababu walikuwa wanaitwa na wafalme, wanaitwa na watu tofauti, wanaitwa makanisani kujenga, wakakaa chini. Wakikaa chini wakachangua hiyo jina. Sasa ikakaa wakati ukafika yule mfalme wa Tiro akafariki. Lakini alipofariki, kwa sababu kuna vijana wale alikuwa amewafundisha kazi, kuna wale alikuwa anafanya kazi nao, akawaambia mkitaka mchoro, kama mkipewa tenda ya kujenga ama mkipewa kazi ya kujenga, mnakuja kwangu na wapatia michoro, mnaenda mnajenga. Sasa najua umenielewa nini ya maana Freemason. Freemason ilitokea hapo kwa sababu walianza kama wajenzi, walianza kama ni watu ambao wa kujenga, wanachukua michoro kwa shetani mwenyewe, wanapewa michoro, wanaambiwa kama ni kanisa jenga hivi. Na ndio sababu leo hii unaona hekalu mingi zimejengwa kwa namna ambayo zinafanana. Walianza kama wajenzi, wakajiita Freemason kwa sababu walikuwa wanajengea baba yao, walikuwa wanajenga kwa baba yao shetani. Dunia ni ya shetani. Mungu shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo wakajiita Freemason, wanajenga kwa baba yao. Kwa leo nifike hapo, lakini kuna sehemu ya pili ambayo nitakuja kukueleza unaweza kutokaje kama uliingia, nikueleze kwa yule ameingia madhara yake ndio nini, na mambo mengi tu nitakueleza. Kwa hivyo kwa leo nifike hapo katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ndio nitakuwa nakueleza zaidi. Kwa hivyo usikose sehemu ya pili. Barikiwa.